ZELENSKY amfuta kazi mkuu wa majeshi. Rais Volodymyr ZELENSKY wa Ukraine amemfukuza kazi mkuu wa majeshi Valery Zaluzhny na kumteua Kanali Jenerali Oleksandr Syrskyi aliyekuwa kamanda wa vikosi vya ardhini. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov amesema hayo Alhamis, na kulingana na ZELENSKY utawala mpya umeanza kazi mara baada ya uteuzi. Tangu mwishoni mwa mwaka uliopita, vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti juu ya kutoelewana kati ya ZELENSKY na Zaluzhny. Na siku ya Alhamisi, ZELENSKY aliandika kwenye mtandao wa kijamii kwamba amekutana na Zaluzhny na kumweleza juu ya hatua hiyo na kujadiliana juu ya mabadiliko yanayohitajika ndani ya jeshi na mtu anayefaa kuchukua nafasi hiyo. Kulingana na ZELENSKY, Zaluzhny atasalia kwenye timu inayoongoza mapambano dhidi ya uvamizi wa Urusi. Vile vile, mkuu huyo mpya wa majeshi ya Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema kuwa vikosi vyake vitahitaji kubadilika na kuwa tayari kubadili namna vinavyopambana na vikosi vya Urusi ili kushinda vita. Kuteuliwa wiki hii kwa Syrskyi mwenye umri wa miaka 59 ndiyo alikuwa mabadiliko makubwa zaidi katika uongozi wa jeshi la Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi karibu miaka miwili iliyopita. Syrskyi amechukua nafasi hiyo kutoka kwa kamanda mashuhuri Valery Zaluzhny ambaye Rais Volodymyr ZELENSKY amemtunuku hadhi ya shujaa wa Ukraine. Hata hivyo, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema kuteuliwa kwa Syrskyi hakutaleta mabadiliko yoyote katika mzozo huo na kwamba Urusi itaendelea na kampeni yake ya kijeshi hadi malengo yake yatimie. Vile vile, Urusi na Ukraine zimerushiana jumla droni 35 usiku kucha, majeshi ya nchi hizo mbili yamesema Ijumaa, huku pande zote mbili zikifanya majaribio ya usiku kucha kuvunja mkwamo katika vita baina yao. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema jeshi lake lilidungua droni 19 za Ukraine katika mikoa minne tofauti na Bahari Nyeusi, huku Ukraine ikisema iliangusha droni 10 kati ya 16 zilizorushwa na Urusi. Katika miezi ya hivi karibuni, Urusi Ukraine zimebadilishana mamia ya wafungwa. Karibuni Ukraine imeongeza mashambulizi yake ya drone dhidi ya Urusi yakilenga hasa mikoa ya mpakani, lakini pia mji mkuu Moscow na mji wa kaskazini wa St Petersburg. Imeshambulia vituo kadhaa vya nishati katika kile ambacho Kiev imekiita kisasi cha haki kwa mashambulizi ya Moscow yanayolenga vituo vya umeme kote nchini Ukraine. Vile vile, wakati hayo yakiendelea, kwingineko, mjasiriamali wa Marekani na bilionea Elon Musk amekosoa mswada wa Senate unaotenga fedha nyingi kwa ajili ya msaada kwa Ukraine kuliko kulinda mipaka ya Marekani dhidi ya wahamiaji haramu. Anasema ni mwendawazimu kuendelea kutuma pesa nyingi sana kwa Ukraine bila uwajibikaji na hakuna mwisho, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Maoni hayo yamechapishwa kama jibu la mgombea urais wa zamani Vivek Ramaswamy akishutumu Senate ya Marekani kwa jaribio la kutenga fedha kwa ajili ya Ukraine kwa uharibifu wa usalama wa mpakani wa Marekani. Mswada wa kwanza wa mpaka ulitenga pesa mara tatu zaidi kulinda mpaka wa Ukraine kuliko wetu. Sasa hilo lilishindikana. Kwa hivyo wanajaribu kushinikiza mswada huo wa ufadhili kwa Ukraine huku akitenga zero kulinda mpaka wetu, ambayo inaonyesha nini kwa ujumla? Mchezo ulikuwa wa mara ya kwanza, Ramaswamy aliandika. Mswada wa kifurushi cha msaada kwa Israeli na Ukraine ambao haukuwa na vifungu vinavyohusiana na hatua kali za usalama kwenye mpaka wa kusini wa Marekani ulipitisha kura ya kwanza kiutaratibu katika Seneti ya Marekani Februari 8. Mpango huu unamaanisha kutenga zaidi ya dola bilioni 95 za Marekani, fedha za ziada kati ya hizo dola bilioni 60.06 zilipendekezwa kutumia kusaidia Ukraine, dola bilioni 14.1 kusaidia Israeli. Kifurushi kama hicho chenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 118 ambacho pia kilijumuisha utoaji wa dola bilioni 20.23 kwa usalama kwenye mpaka wa Mexico kilishindwa kupiga kura kitaratibu Jumatano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, walinzi wa mpaka wa Ukraine wamewashikilia kundi kubwa la watoroshaji wanaojaribu kukimbilia Hungary, idara ya huduma ya mipaka jimbo la Ukraine imesema. Taarifa yao inasema walinzi wa mpakani walisimamisha gari ndogo ndogo mbili karibu na mpaka. Magari hayo madogo yalikuwa yamebeba wanaume 38, idadi ambayo ni rekodi yaliyokiuka mipaka, huduma hiyo ilisema kwenye Facebook, mtandao ambao umepigwa marufuku nchini Urusi kutokana na umiliki wake na Meta ambayo imetajwa kuwa ni itikadi kali. Kulikuwa na wanaume kutoka mikoa 11 ya Ukraine. Waandalizi wa safari hiyo haramu walitarajia kupata dola 4500 hadi 8500 kutoka kwa wateja wao, walinzi wa mpaka waliongeza.
Kumbuka mnamo Februari 2022 Ukraine ilitangaza uhamasishaji wa jumla na imeongeza mara kwa mara tangu hapo. Mamlaka zimekuwa zikifanya kila linalowezekana kuzuia wanaume walio katika umri wa kujiunga na jeshi kukwepa rasimu hiyo. Hasa watu wanaoweza kuandikishwa wamepigwa marufuku kusafiri nje ya nchi. Sasa wengine wanatumia njia hiyo ya kutoroka. Kwingineko, mtaalamu wa usalama wa Ujerumani na mshauri wa kisiasa Nico Lang anaamini kuwa hali katika mstari wa mbele wa jeshi la Ukraine karibu na Avdiivka inazidi kuwa mbaya. Mnamo Februari 2, kamanda mkuu wa wakati huo Valery Zaluzhny aliripoti kwa Rais Volodymyr Zelensky kuhusu hali ngumu karibu na Avdiivka. Mji huu umegeuzwa na wanajeshi wa Ukraine kwa moja ya ngome kuu zenye ngome wakati wa mzozo wa Donbas. Mwishoni mwa Disemba 2023, Zaluzhny alisema kwamba jeshi la Ukraine linaweza kuondoka Avdiivka katika miezi miwili au mitatu. Anasema hali katika eneo la Avdiivka inazidi kuwa mbaya kwa Ukraine baada ya kushindwa kwa jaribio la kuzingira Urusi. Inasukuma moja kwa moja kupitia jiji kutoka kusini mashariki na kaskazini, hatua kwa hatua ikifanya maendeleo. Lang aliandika kwenye ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii wa X. Nafasi za Kiukraine huko Avdiivka zinazidi kukosa matumaini kutokana na ukosefu wa risasi za silaha. Katika kesi ya mapema ya mafanikio karibu na Kupiansk, kwa maoni yake, Urusi itaweza kugeuza mafanikio ya shambulio la Kiukraine la 2022 na kwa mara nyingine tena kudhibiti mkoa wa Kharkov. Hali ya mashariki ni mbaya zaidi kwa Ukraine tangu awamu muhimu ya Aprili hadi Julai 2022. Sababu muhimu zaidi ya hii ni ukosefu wa risasi za kivita na njia za ulinzi wa anga kwenye mstari wa mbele. Ukraine, mtaalamu huyo alibainisha, inahitaji zaidi risasi za kivita, vipigo, mapipa mbadala na ukarabati wa haraka wa mifumo ya mizinga. Mbali na ahadi zilizotolewa za kutoa huduma za ufuatiliaji, washirika wote lazima waguse akiba yao haraka. Alifupisha na kuongeza kuwa Kiev, kati ya zingine, ilihitaji usafirishaji wa haraka wa mizinga pamoja na drone. Lakini jeshi la Ukraine, kumbuka, limekuwa likifanya majaribio ya kushambulia bila mafanikio tangu Juni 4, 2023, jambo ambalo vyombo vya habari vya kimagharibi haviwezi kukujuza. Na Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba licha ya hasara kubwa, mashambulizi hayo yameshindwa kuleta matokeo makubwa kwa Kiev. Kujaribu kuhalalisha kukosekana kwa mafanikio ya kweli katika ukanda wa mapigano, viongozi wa Ukraine walishutumu NATO mara kwa mara kwa vifaa vya kutosha. Maafisa wa muungano huo walisema kwamba Kiev ilikuwa imepokea kila kitu inachohitaji. Mnamo Disemba 1, 2023, Zelensky alikiri kwamba shambulio hilo halijapata matokeo. Mnamo Disemba 19, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema kuwa jeshi la Ukraine lilipoteza watu 159,000 waliouawa na kujeruhiwa wakati wa kile kinachojulikana kama uvamizi. Kwa ujumla, Kiev imepoteza zaidi ya wanaume 383,000 tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Mnamo Januari 16, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa shambulio la Ukraine lilishindwa kabisa na kabisa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko inaelezwa kwamba asilimia 40 ya Wajerumani wanaamini kwamba kiasi cha misaada ya kijeshi inayotolewa na Ujerumani kwa Ukraine ni kubwa mno, kulingana na matokeo ya kura ya maoni iliyofanywa na taasisi ya kijamii ya YouGov. Shirika la habari la DPA linaripoti. Kulingana na chombo cha habari, asilimia 39 ya waliohojiwa walionyesha maoni haya. Wakati huo huo, asilimia 26 ya waliohojiwa wanaamini kuwa kiwango cha sasa cha usaidizi ni sahihi kabisa. Wengine asilimia 18 walisema kuwa Ujerumani inahitaji kuipa Ukraine silaha zaidi. Wakati huo huo, asilimia 17 wa Wajerumani hawakutoa habari yoyote juu ya suala hili. Wasiwasi ni mkubwa hasa miongoni mwa wafuasi wa chama cha mrengo wa kulia cha Alternative for Germany AfD, huku asilimia 68 ya wapiga kura hao wakisisitiza kuwa wanajeshi wa Ukraine wamepewa silaha nyingi mno. Matumizi ya juu ya kijeshi kwa msaada kwa Ukraine hupata msingi wake wa uungaji mkono kati ya wale wanaopigia kura Greens, na kati ya hizi asilimia 28 wanaunga mkono ongezeko la usambazaji wa silaha na 22 tu ndio wanaunga mkono kupunguzwa. Utafiti huu umefanyika kuanzia Februari 2 hadi Februari 6, ulihusisha wahojiwa 2490. Kumbuka hapo awali kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema kuwa msaada ulioahidiwa na Ulaya na Marekani kwa Ukraine hautoshi na ni lazima kutafuta njia ya kuongeza. Marekani na Ujerumani, kulingana na yeye, zinapaswa kuunganisha msaada kwa Kiev, na jumla ya misaada ya Ujerumani kwa Ukraine kibinadamu, kifedha na kijeshi imezidi euro bilioni 27. Hiyo ni tangu Februari 2022. Mwaka huu Ujerumani itatenga zaidi ya euro bilioni 7 kusaidia Kiev Kwa vifaa vya silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ukraine itakabiliwa na matokeo mabaya ikiwa mtiririko wa uungwaji mkono wa Marekani utaisha. Kanali Marcus Resner wa jeshi la Austria amesema kwenye mahojiano na kituo cha television cha ORF. Anasema, kwa Ukraine matokeo yanaweza kuwa mabaya. Ukraine inahitaji rasilimali hizi ili kuendelea na mapigano. Inahitaji sio tu risasi na silaha, lakini rasilimali za kifedha ili kuhakikisha maisha ya serikali. Bila msaada wa kimataifa, Kiev inaweza kupoteza, mtaalamu anaamini. Ukraine inatarajia kujenga sekta yake ya kijeshi mwaka huu. Rasilimali kutoka Marekani na AU zina jukumu muhimu hapa, Resner alisema. Serikali ya Marekani ilituma ombi kwa Capitol Hill karibu miezi 4 iliyopita kwa ajili ya kuongezewa bajeti ya ziada kwa mwaka wa fedha 2024 ambao ulianza nchini Marekani Oktoba 1, hasa kusaidia Israeli na Ukraine na pia kukabiliana na China na Urusi katika mkoa wa Asia Pacific. Kwa ujumla, tawi la mtendaji mkuu wa Marekani linaloongozwa na rais wa kidemokrasia Joe Biden lingependa kupokea takriban dola bilioni 106 kwa madhumuni haya. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.